Kituo cha Alliance kilichopo jijini Mwanza kimeendesha zoezi la siku 3 la kutafuta vipaji katika soka la wanawake kupitia Alliance Sports Academy Bonanza ambalo lilianza Februari 21 na kuhitimishwa Februari 23, 2025 katika viwanja vya Alliance. Jumla ya wasichana 24 kutoka academy mbalimbali jijini Mwanza ikiwemo Igoma Queens inayoshiriki ligi ya mkoa wamechaguliwa kujiunga na kituo hicho cha Alliance. Akizungumza na waandishi wa habari, afisa habari wa Alliance Simon Kabwema amesema kuwa wachezaji wote waliopata fursa ya kuchaguliwa watawasiliana na wazazi wao ili kukamilisha mchakato wa kuhama kutoka vituo vyao vya awali na kujiunga na wenzao waliopo Alliance. Aidha, wale wanaoendelea na masomo watapata fursa ya kusoma katika shule za Alliance. Deus Mwea wa COK TV habari.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Sisi kama Alliance Sports Academy tuliandaa bonanza hili kwa siku tatu, ambayo tulianza Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Siku ya leo tumeweza kumaliza. Siku ya leo Jumapili, asilimia kubwa bonanza hili lilihusisha timu yetu ya kituo ambayo tunazungumzia under 14 na under 15. Tulitengeneza timu moja wakaweza kucheza na Igoma. Nako Igoma tulitamani tuone, kwa sababu tunajua kuna namna lazima tujenge ushirikiano kati ya kituo kimoja na kituo kingine, kwamba hawa wachezaji wa kituo chetu tuweze kuona ubora wao na uzoefu wao kwenye sehemu gani ambayo ni imara, ndio tukaweza kuiomba timu ya Igoma Queens ambao wao wanacheza ligi ya mkoa pamoja na ligi ya mabingwa mikoa. Kwa hiyo tukaamini kwamba kuna kitu ambacho tutakiona kwamba wachezaji tulionao tukija kuchanganya na wale ambao tumewapata kwa siku mbili zilizopita na ambao tumewachagua kwenye timu ya Igoma, kwamba tutakuwa na timu ya namna gani. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa niseme kwa mipango ambayo tulikuwa tumeipanga tumefanikiwa, kwamba inawezekana ikaonekana ilikuwa ni tukio dogo la kawaida, lakini kwa sisi kama taasisi tumefanikiwa kwa malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea, japo hatujafanikiwa kwa asilimia 100 kwa sababu ni kutokana na mwitikio kidogo wa wazazi ulikuwa mdogo, lakini tunashukuru watu ambao wameweza kujitokeza na shule ambazo tuliweza kushirikiana nazo kufanikisha bonanza hili kuweza kufanyika kwa siku tatu. Kizungumzia kwa upande wa mwendelezo, kwanza hii baada ya kufanya hii bonanza la kwanza, tuna mpango wa kufanya bonanza lingine ambalo litakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu changamoto ambazo tumeziona hapa ni changamoto zipi ambazo labda zimekwamisha kusiwe na mwitikio mkubwa sana. Tumeshazichukua, tutazifanyia kazi kama taasisi kuhakikisha bonanza lijalo tuwe na watu wengi, na bonanza kubwa tutatoa space, tutatoa muda mrefu ambao wa kutangaza. Hii tunaweza tukawalaumu wazazi, lakini pia muda ulikuwa mfupi kidogo kwenye kutangaza kwa sababu ilikuwa ni dharura. Lakini kwa wachezaji ambao tumewachagua tayari tunasubiria ripoti. Siku ya leo benchi la ufundi wao wamemaliza kazi yao, wanatuletea majina mezani. Sisi kama uongozi tunaanza majukumu ya kwanza kuzungumza na wazazi pamoja na hizi baadhi ambao wanatoka kwenye vituo, kuzungumza ni kwa namna gani tutaweza kuwatumia wachezaji wao kwenye kituo chetu cha Alliance Sports Academy.
Katika siku zote tatu tumepata wachezaji 24. Kwa hiyo kwenye wachezaji 24 tumepata kitu. Na sisi lengo letu tulikuwa tupate wanafunzi wa primary na wa sekondari. Kwa hiyo tumefanikiwa kote kwenye primary na kwenye sekondari.
Hawa wachezaji 24 utaratibu wao wa kujiunga na Alliance upo vipi na wataanza lini kujiunga na kituo?
Kwa sasa hivi sisi tunapeleka yale mapendekezo ofisini kwamba hao ndio tuliowapata. Ofisini watashirikiana na wazazi kuwapigia wazazi kwa sababu hao ni wanafunzi, wataona taratibu za kuhamisha kutoka katika shule zao ambazo ni za serikali na kuja katika private.
Nimefurahia vizuri maana ni ndoto yangu ya kuwa mcheza mpira.
Ndoto yako ya kuwa mchezaji mpira, unahisi kama ili uwe mchezaji mpira mzuri unatakiwa ufanye nini na nini na nini?
Natakiwa niwe nafanya mazoezi kwa bidii na nisome kwa bidii na nisikilize kwa walimu, maana nikasikiliza kwa walimu nitapata uelewa mkubwa.
Ni mchezaji mkubwa wa kike ambaye wewe ukiona anacheza unajifunza vitu kutoka kwake.
Aisha.
Aisha nani?
Aisha Masaka.
Aisha Masaka.
Eh.
Sawa.
Naitwa Immaculata Robert, ni kapteni wa Igoma Queens. Tunaichukulia hii fursa kama fursa nzuri kwa sababu kwenye timu yetu tuna wanafunzi wengi ambao wako pale kwenye kituo chetu na wengi kwenye timu yetu wanakuwa wanatokea nyumbani. Kwa hiyo tunavyopata fursa ya kuja sehemu kama hii, tunatoa nafasi kwa wale wanafunzi pia ambao wanasoma, wanaweza wakapata nafasi hapa ya kusoma na kucheza mpira kwa wakati mmoja. Alliance ni sehemu kubwa na nafikiri hata wachezaji tuliowaleta wanaweza wakawa na hamasa ya kujiunga na Alliance.